Uchebe Alhabib, habari yako?
Safi, namshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Jumatatu njema, wiki imeanza vizuri. Leo tarehe 30, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunakaribia kuona mwezi wa 11, mwezi ambao unaweza ukamuondoa Gamondi katika nchi ya Tanzania na kumrudisha kwao.
Kwa nini wamuondoe kupoteza mechi moja ambayo unahisi watapoteza dhidi yenu?
Unajua ukiangalia Yanga msimu ulioisha imecheza ligi na imefungwa mechi mbili, imefungwa na IF ikafungwa na Simba. Kwa hiyo ina maana IF kamaliza kazi. Amekuja hapa Dar ametuambia bwana, mimi nawaachia mzigo wenu hapo. Mimi nishamaliza kazi nyumbani. Kwa hiyo ina maana shughuli imebaki kwetu sisi. Tarehe 5 goli 5, kwa sababu tuko nyumbani, ni uwanja wetu wenyewe tumeuzindua, uwanja wa Benjamin Mkapa katika asilimia 100 ya matengenezo ya uwanja ule, basi asilimia 45 tunahusika sisi. Yanga akiingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ina maana vita atakavyokalia, furniture atakazokalia, basi ajue tu kama zile ni furniture ambazo tumezitengeneza sisi wenyewe Simba. Tuko katika uwanja wetu. Tarehe 5 goli 5 zinamuhusu. Naamini uwepo wa Kibu Dennis, uwepo wa Al-Salim. Al-Salim alikaa katika mechi ya mwisho ya ligi baina ya Simba na Yanga na tukapata goli 2. Al-Salim huyo akakaa kwenye fainali ya Yanga na Simba kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo mimi na uamini uwezo wa Al-Salim. Amepambana, kijana amepambana, amecheza na Wydad Casablanca hapa goli 1 na kule goli 1. Amecheza na mabingwa wa Afrika Al Ahly hapa ameweza kucheza vizuri, tukafungwa goli 2 na sisi tukashinda goli 2. Kaenda katika ardhi ya ugenini Misri kwa mara ya kwanza tunatoka goli 1-1. Kwa hiyo ukimwangalia Al Salim amekomaa golini, tuna goalkeeper mzuri, kwa sababu hata ukiangalia historia na CV Al Salim kwa Tanzania, ukimtoa Aishi Manula, umeona hakuna goalkeeper ambaye anaweza kumfuata CV Al Salim. Kacheza robo finali ya Super League, hakuna goalkeeper mwingine aliyecheza Super League ya robo finali. Kacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, hakuna goalkeeper mwingine yoyote ukimuondoa Aishi Manula kwa ardhi ya Tanzania aliyecheza ngazi ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini amecheza na makamu bingwa Wydad Casablanca, amecheza na bingwa wa Afrika Al Ahly. Hakuna goalkeeper ukimwacha Aishi Manula aanza kufikia rekodi za huyu dogo Al Salim. Hata goalkeeper wenu mnaosema Mdaka Mishare hajai kucheza hata makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio mara ya kwanza mara hii ameingia. Hatujui, inawezekana pengine akapigwa mechi zote nje ndani. Kwa hiyo Al Salim amecheza robo finali ngazi ya klabu bingwa barani Afrika. Al Salim amecheza robo finali ya Super League. Kwa hiyo golini tuko salama. Ukiangalia kwenye ukuta unazungumzia mabeki wawili, Inonga pamoja na Che Malone Fondoh. Ni mabeki ambao ukiwatoa katika ardhi ya Afrika, ukiwapeleka katika bara la Ulaya, timu yoyote wanaweza kaanza katika kikosi cha kwanza. Lakini ukiacha hapo kenda pale katikati unamkuta Fabrice Luamba Ngoma. Yani ni mchezaji ambaye tuko katika hatari za kuchukuliwa na Al Ahly. Al Ahly wanamtaka kwa udi na uvumba yeye.
Kuna Aliou Dieng pale, kuna Mohamed El Debes, utasemaje kwamba Fabrice Luamba anahitajika na Ahly?
Ndugu yangu, hao wote unawataja, si umeona timu imecheza hapa? Angalia alivyochafua huyu dimba. Umeona Fabrice Luamba Ngoma, angalia alipokwenda kuchafua dimba pale Cairo Misri, mpaka wa Misri wanashika kichwa. Kocha wao mwenyewe alikuwa anapiga kelele na kuna hatihati alikuwa anataka kumtimua kocha, lakini viongozi wengine wakaonyesha nini imani ya huruma, wakamwachia. Lakini kocha alitimuliwa, lakini kamati kaja, bosi wa Walali akamrudisha, lakini ilikuwa tayari kwa heri kwa sababu ya Fabrice Luamba Ngoma. Huyu ni mchezaji ambaye si mchezaji wa kucheza ardhi ya Afrika.
Mwalimu Miguel Gamondi, inasemekana ni Yanga yenye hali ya kutaka mpira na kuchezea mpira na ina wachezaji ambao wanaweza kuamua mchezo wakiwa ndani ya boksi na nje ya boksi. Tumemwona Maxi Mpia Nzengeli akifanya hivyo dhidi ya Singida, Stefan Kia Azizi hivyo akifanya mara nyingi, ikiwemo mpaka mpira uliokufa alimfunga Aishi Manula pale pale kwa Mkapa. Yanga ina hali au iofiki kwa namna hiyo ambayo inacheza na namna ambavyo inaweza kuamua matokeo.
Yanga ndio ile ile. Gamondi ametembelea na upepo wa Nabi. Gamondi hajaleta Nini mbinu zake. Gamondi bado yuko katika upepo wa Nabi. Unataka kujua Gamondi yuko katika upepo wa Nabi, angalia msimu ulioisha Yanga amepoteza dhidi ya nani? Dhidi ya EF. Amekuja amepambana tena na EF. Gamondi mwenyewe kapoteza dhidi ya nani? Dhidi ya EF. Yanga kacheza mechi nje ya Dar es Salaam mechi mbili, moja kafungwa, moja kashinda. Umeelewa? Ndani ya Dar es Salaam Yanga ana wastani mzuri katika mechi za mikoani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini unaiangalia Yanga ya Gamondi bado iko vile vile tu alipoiacha Nabi. Kwa maana hiyo, kwa process kama nilivyosema, Yanga inacheza mpira kweli, inaanza golini, inasambaza upendo, lakini mbinu Gamondi anashindwa kwenda kuamua mbinu, kwenda kufungua, umeona, mabeki wa wapinzani. Ukiangalia mechi ya Simba na Prison tulitanguliwa goli, ushanifahamu? Ukiangalia mechi ya Mtibwa tulitoka 2-2, umeona. Ukiangalia mechi ya Al Ahly hapa tulitanguliwa goli. Ukiangalia mechi ya Power Dynamo tulitanguliwa goli, lakini Simba zote hizo mechi aliweza kurudisha wini akabato matokeo. Lakini angalia Yanga kacheza na nani? Na EF, katanguliwa goli, ameshindwa kwenda kutengeneza mbinu, hata kupata draw ameshindwa. Kwa hiyo ukiniambia timu ya Gamondi ina process mpira, timu ya Gamondi inacheza, ni kweli, lakini Gamondi anashindwa kwenda kutengeneza mbinu pale timu inapozidiwa kwenda kupata matokeo. Mimi niwaambie tu wana Msimbazi, kama kawaida yetu, tujaze uwanja Benjamin Mkapa tarehe 5, hii mechi ni yetu kabisa. Simba tunataka tuweke rekodi. Unajua rekodi nyingi Simba tunaweka kuweka, yani kutanguliwa na rekodi na Yanga, kitu ambacho hata mimi kinaniuma. Yanga anatembea na rekodi ya mbiteli 49. Hii tunataka tukaivunje msimu huu. Tumpige Yanga, tukusanye ambiteni yetu ya 30, itakuwa bado mechi kama 19, tunataka tuweke sisi rekodi yetu. Simba ndo baba wa mpira hapa. Tumeweka rekodi msimu huu kucheza Super League, hakuna timu ambayo inaweza kucheza Super League. Tumeweka rekodi ya kuingiza timu 4 katika nchi yetu katika mashindano ya klabu bingwa, hakuna timu ambayo iliingiza timu 4. Tumeweka rekodi ya kuanza hatua ya pili katika vilabu vya Afrika, hakuna. Tumeweka rekodi sisi kuongoza kundi la klabu bingwa barani Afrika. Makundi ya klabu bingwa sio shirikisho. Umeona, hakuna timu ya Tanzania iweze kuongoza kundi mbele ya Al Ahly. Lakini tumeweka rekodi nyingine ndugu yangu, umeona, kuletewa AFCON hapa 27, ile yote ni sababu ya Simba. Lakini rekodi ambayo kubwa zaidi katika vinywa vya marais wa mpira wa soka duniani, umeona, FIFA pamoja na CAF wameitamka klabu ya Simba. Hiyo ni rekodi. Yaani rais wa FIFA anaikwambia Simba nguvu moja.
Uchebe, tukutane kwa Mkapa.
Asante, nawe pia uje ndugu yangu. Uje.
Tutaonana baada ya mechi kutamatika.
Sio baada ya mechi, mimi nipo uwanjani kuanza mwanzo mpaka mwisho. Yaani saa 12 tu mimi pale nishafika.
Uchebe, tusije tukakimbiana bana.
Mimi nakwambia labda wewe nikimbia wewe, kuna timu ya kuikimbia pale ndugu yangu. Wewe umemwona yule FABRICE Ngoma, Luamba Ngoma, umemwona yule mtu? Ile mtu, ile mashine ndugu yangu, ile mashine. Hapo Kibu Denis, hapo saizi yule nani umemwona saizi? Na huyu nani Shemalon Fondo. Yaani ni beki ambaye timu yoyote duniani anacheza. Kwa hiyo mimi kwa timu za ukanda wa Afrika hapa sioni timu ambayo ya kwenda kuiogopa. Huyu Yanga ni mtoto mdogo tu. Yanga nishachukua kombe ngao ya jamii mikononi mwake. Kwa hiyo mimi hawezi kunibabaisha. Ni timu ambayo nishacheza nayo, hawezi kunibabaisha. Na Robertinho timu akishacheza nayo mara moja anaisoma anamaliza mchezo. Si umeona Robertinho? Kaiangalia Al Ahly hapa imempa shida hapa Tanzania, kaenda kumaliza kule. Umeona ile ni mistake tu, kwa sababu pale wale Al Ahly walikuwa wanakuja kwa nguvu. Robertinho akafanya mabadiliko pale pale, nani Kibudeni, nani beki wetu alioingia yule hakuweza kujipanga vizuri, Kennedy Juma, wale wakapata matokeo.
Kennedy Juma.
Kwa hiyo ni mistake tu zile, lakini mimi naamini uwepo wa Robertinho Simba hii tutapata mafanikio makubwa sana. Tumepata testi ya kwenda nusu fainali ya klabu bingwa. Ina maana kama Al Ahly hapo umetoka naye 2-2, kule 1-1. Ina maana wale viongozi wetu wanatuambia mara hii nusu fainali. Mimi sisemi mara hii nusu fainali. Tumekosa kombe la Super League, tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuiombee Simba mema, tuiombee kila la kheri, wachezaji wetu wasije wakaumia. Tarehe 5 tuibukeni kwa uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, na serikali wa serikali watutunuku ile Benjamin William Mkapa, watie pale neno ama Mo au Simba, kama kule Simba Arena, Mo Arena Sports Club, na hapa nao Benjamin Mkapa, kwa sababu sisi tumechangia, watie pale neno, wasione aibu.
Umeona, sisi ndio tumeitangaza Tanzania kwa ajili ya mpira. Hakuna timu nyingine iliyotangaza Tanzania kwa ajili ya mpira ndugu yangu. Imeletwa AFCON hapa kwa sababu ya Simba. Tumemleta rais wa FIFA kwa sababu ya Simba. Rais wa FIFA tumemleta rais wa Al Ahly hapa kwa sababu ya Simba. Kwa nini wewe Benjamin Mkapa wasitie hapa Simba Benjamin Mkapa Stadium? Wafanye hivyo. Mimi naamini rais wetu Mama Samia ni msikivu, atalifanya hili.
Shukrani.
Asante.